Mnanifahamu?
Ndio.
Mnanifahamu nani? Ni nani mimi naitwa nani?
Obla.
Mimi si niwaambie kwamba sina cheo chochote, lakini niko hapa kwa ajili ya kutizama au kusaili mtu yoyote yule anaweza kucheza mpira, si ndio? Atakayeweza yote kama wanangu, atakayecheza vizuri ndiye nitakayemkubali. Lakini kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa, nataki muwe na discipline, muwe na adabu, si ndio? Kaororo nimekaa sana, si wapi wapi, nimejua kuna watoto wengi wenu wanakuwa mambo mengi mengi, lakini adabu hamna. Sasa ili ucheze mpira, kitu cha kwanza uwe na adabu. Na anajua mchezaji yoyote yule ambaye amefanikiwa, ambaye ana mafanikio makubwa, yaani kwamba hata nchi inajivunia juu yake. Haya, tuendelee basi.
Narudia tena sawa sawa. Sasa niwaambia kwa majina naitwa Amoni Kainami. Mimi ndo katibu wa klabu hii. Sawa sawa. Kwa hiyo tuko pamoja kama wenzangu walivyokuwa tangulia wamesema. Issue hapa ni discipline. Sawa sawa. Discipline, mnaenda shule nyote? Ndio. Maana ya discipline ni nini? Nani anaweza kutuambia discipline maana yake nini? Nidhamu. Nani anasoma sekondari? Nani anaweza kudefine what is discipline? What is discipline? Discipline tunasema kwa lugha ya Kiingereza unasema ni training and obedient behavior. Ni training and obedient behavior, the subject to learn. Somo la kujifunza, sawa sawa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekamilika kwenye upande wa nidhamu. Sote tunajifunza. Kwa hiyo unaweza ukaja na kitu hiki, mwingine akakufundisha tabia njema, akakufundisha kushukuru. Hiyo yote tunasema ni mjumuisho wa nidhamu ambayo tunasema is discipline. Kwa hiyo kila mtu a maintain hilo. Sawa sawa.
Yaani yuko kijijini yeye ameshamaliza.
Beki ya kulia.
Anajua anacheza namba mbili. Fanya haraka dogo.
Faster.
Wale namba 3 wanaojua wanacheza na namba 3 waje hapa. Wale namba 4 na namba 5 hapa.
Hao namba 3. Namba 4, namba 5. Namba 4 peke yao kwanza. Haya, namba 4, namba 5 njoo.
Namba 4. 4 na 5 njoo hapa. Nyote. 4 na namba 5. Dogo chemka basi. Namba 6 na namba 8. 6 na namba 8 hapa. Ambao tumbaki tusogee nyuma basi. Hapa namba 6 na namba 8, namba 9 na namba 10 hapa. Alafu namba 11 na namba 7 hapa. Hapo nyie ndo namba 4 na 5. Hapa
Ni wachache.
Hapa kuna nini?
Yaani
Hapa.
bangi.
Hapa. Pale. Hapo. Nyi hapa ndo 9 na 10. Hapa. Yaani hapa ndo mawili. Hapa. Kule. Hapa. Yaani nyie ndio viungo wakata umeme hapa. Na nyie
Wachache mno.
Hey, tunaenda kuhesabu basi hapa. Anza hapo. Kwa sauti.
Kwa sauti.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hey, acha, acha, acha. Anza.
1, 2, 3,
Hapo hapo tu. 5.
6, 7, 8.
Mmekaa kwenye mstari. Sawa?
Mnajitoa mbona mnatoka kwenye mstari?
Mnajihesabu kwenye mstari.
Anza.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11.
Panga mstari mmoja.
Kuna mbili.
4,
16, 17,
24, 23, 24,
Dogo, mnatakiwa muwe makini kusikiliza namba zinazoishia hapo.
9,
46, 48,
hey, 49. Nasikia 53. Wewe huyo 56, 57, he, 58
67. 67.
65, 67, 68, 69, 70, 71, 72,
ambao tuko nao mpaka hapa 78.
78, lakini wengine wanakuja huko na mwalimu.
Kwa majina naitwa Amoni Kainami, mimi ni katibu wa klabu yetu inaitwa Zagwa Sports Club. Kama mnavyojua nimeambatana na wenzangu ambaye anaweza akajitambulisha moja moja.
Kwa jina naitwa Geoffrey Kato almaarufu kama jina la Ruta. Mimi ndo mwenyekiti wa klabu ya Zagwa Sport Club. Asante.
Kwa majina naitwa Mshobozi Kasim, ni kama kocha mkuu wa klabu hii ya Zagwa Sport Club ambayo sasa leo tunaelekea kwenye usaili. Hivyo basi nipende kusema wenzangu, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Edwin Banyenza, ni mjumbe wa kamati ya kampuni ya Zagwa Sport Club.
Obra Karugira mjumbe.
Asante. Baada ya kupata utambulisho kutoka kwa wenzangu, ningependa kuongezea kwamba hii klabu imeanzishwa na mwenyekiti au chairperson wa klabu hii ambaye anaitwa Mr. au Mheshimiwa Wallace Joel Rugangila. Yeye ameanzisha hii klabu kwa lengo la kuweza kukuza vipaji katika mkoa wetu au wilaya yetu ya Bukoba na Tanzania kwa ujumla. Hii klabu lengo lake hasa ni hilo, kutambua vipaji vya vijana ambao wako chini ya miaka 14 au miaka 14 na kuendelea, kwa maana ya kwamba tutakuwa na malengo yetu ambayo katika views au plan ambazo tumepanga kuzifanya ni kufikia miaka 18, watoto wakiwa na miaka 18, kwa maana ya baada ya miaka 4 tuweze kusajili klabu yetu kwenda katika timu ya vijana ambao wataweza kushiriki katika ligi mbalimbali. Kwa hiyo lengo ni hilo hapo. Lakini sisi kama watendaji na kama mnavyojua kwa maana halisi ya michezo, tunasema kila mdau anaweza kuguswa na hili hapa kuweza kusaidia kwa namna yoyote au nyingine. Lakini kwetu sisi tumejipanga, kwa maana tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tumeyakusudia kuyafikia. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana. Kama umeona tuna zaidi ya vijana kwa siku ya leo na vijana zaidi ya 60 na 70 hivi. Kwa hiyo ni mwitikio mzuri ambayo tumeweza kuupata katika siku ya leo ya usaili, na itaendelea mpaka tuna siku mbili kwa maana ya leo na kesho. Tunategemea na kesho tutaweza kupata vijana ambao katika mchujo tunategemea tutapata vijana 40 ambao tutaingia nao katika duru la kwanza, na baada ya hapo tutaweza kuwachuja kupaka tufikie vijana 30. Sasa hao vijana 30 tutaenda nao mpaka kutimiza malengo yote, maanake watakuwa wameangukia kwenye vile vigezo na katika plan ambazo tunaziplani za kwenda nao mpaka kufika malengo yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunasema asante. Kila mtu ambaye ataweza kuguswa basi anaweza akawasiliana na sisi. Kampuni inaitwa Zagwa Sports Club, anaweza kutupigia simu kwa maelezo zaidi hapo kwa namba 0672776763. Unaweza ukawasiliana na katibu wa klabu kwa maelezo zaidi.
Na wanamichezo kwa ujumla. Mimi kwa majina naitwa John Kahangwa. Karibu.
Asante sana. Tunaomba kazi iendelee. Tayari. Tunaanza nao. Yule dogo ambaye ana
3, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13.
10.
Hapana pata namba.
Wote wapige namba wote. Unacheza namba ngapi? Wako 13, 15.
15. Nimejifunza na hiyo watu mlivyovaa socks. Eh?
Mbona hamna soksi? 15.
15.
15, unajua ni 13. Panga safu yako anakaa kwenye kikundi, njoo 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 haraka haraka. Striker. Striker namba 9 wako wapi? Namba 9 tu, namba 10 wa namba 9 tu. Wanyanyue mkono. Unacheza namba ngapi?
Namba 9.
Umeingiaje huko?
Huyu mwanaume amesema ingia.
Nenda huko. Namba 9 wote mkono juu. Namba 9. Anajua kwamba anaweza akasimama namba 9 akacheza mpira akafunga magoli. Namba shusha. Wale namba 10. Kazi ya namba 10 mnaijua?
Ndio.
Ni ipi? Yaani wewe umepangwa, mimi nimekupanga namba 10. Namba 10 na kazi yako ni yaani uwanjani tu namba 10. Wewe unacheza namba 10, unacheza nyuma ya mshambuliaji. Unacheza namna gani? Eh? Jiamini. Eh? Wale namba 9 kama namba 9 kwenye mpira wangu mimi siku zote, timu zangu zote ambazo nimepita. Sipendagi namba 9 anakwenda kusimama. Yaani anasimama kama mtu anasubiri mpira uletwe. Namba 9 naye ni kiungo. Yaani kwenye mfumo wangu namba 9 ni kiungo, namba 9 ni winga, anachukua mpira, anatembea nao, anapiga, anafanya sio? Alafu namba 9 awe na uhakika sasa. Akipokea mpira anapiga kweli. Na mpira unaokwenda golini haupigiwagi hivi hivi. Piga out. Mpira unanyoka. Bunduki kali, yani mashuti. Wale namba 6 na namba 8. Namba 6 wako wapi? Anajua anaweza kucheza namba 6. Namba 6. Sasa namba 6, namba 6 unapokuwa uwanjani unachezaje? Unaenda kukaba, urudishe mpira kwenye timu yako. Safi. Wewe unakaa katikati na kuzuia wasipitishe mpira. Wewe yani unacheza namba 6. Yani wewe tu tujifanye wewe ndio Bangala sasa leo. Unachezaje? Wale namba 8. Namba 8. Anajua anaweza kucheza namba 8 tu, namba 8. Yuko wapi? Namba 8. Wale namba 8 sasa wewe si namba 8. Jifanye sasa wewe leo ndo Lali Bwalya unacheza, si ndio? Unachezaje?
Mimi ni kiungo mchezeshaji mwenye kutuliza mpira, kuchezesha mpira na kutuliza timu yangu na kutoa pasi kwa mshambuliaji na namba 10, namba 10 anampa mshambuliaji na
Safi. Wewe unacheza namba 8, sio? Wewe ndio Bwalya sasa leo kwenye timu. Tumekupanga namba 8, unachezaje? Yaani timu yako imezidiwa, timu yetu imezidiwa, wewe sasa ndo namba 8. Tunakutegemea wewe uchukue timu yetu urudishe kwenye mfumo. Unafanyaje?
Naruhusiwa kwanza kukaba, kutoa pasi, kuangalia nani niweze kumpa pasi.
Safi. Safi.
Nanipa
Safi. Namba 10 yuko wapi? Amesema namba 10. Namba 10 mwingine yuko wapi?
Namba 10 sio? Sasa wewe ni namba 10. Timu yetu imezidiwa. Yaani wewe mbele kuna mastriker wawili. Yaani kuna Kagere, nyuma yake kuna Boko. Boko anacheza namba 10. Wewe ndio Boko, si ndio? Timu imezidiwa. Wewe ndio namba 10 sasa. Unafanyaje? Timu yetu imezidiwa.
Ninapiga pasi kwa striker mwenzangu yule namba 10. Nampigia pasi.
Yaani wewe ndio namba 10 sasa. Wewe ndio namba 10. Sasa hapo namba 10 hiyo imeshatoka kwamba ni wewe.
Kuna striker namba 9. Ninampa mpira, natafuta nafasi ananirudishia mpira. Yaani naweka goli kambani.
Unaweka mpira namba zaidi ya 4, huwezi ukakosa namba hata siku moja.
Mimi kwa sababu nimeuliza hivyo, namba 7 huwa anacheza.
Kaa hapo hapo kwenye position yako. Alafu sasa baada ya timu ndio tutaangalia position unayofiti ni ipi. Kipa, kipa. Sikia. Piga, piga, piga. Safi, safi, safi. Wapi, wapi, wapi? Kichwani nini? Naam, naam, naam. Sikia, nishawaambia hivi. Wakati wa kushuti. Tumia kigurukio na kama vile unavuta ikokoro. Sasa kama vile unavuta ikokoro. Safi sana. Asante. Kipa, uguo niwe mayero uguo. Twende twende. Baka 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 dogo baka.
Mnachambua vipaji. Safi sana. Lakini viziwi wetu hamjawachukua, viziwi wako vizuri sana.
Nilivyokuambia unapigaje? Sasa umepigaje?
Kama
Yaani mpira umeisha
na kocha
namna hiyo.
Ndio, sawa kabisa.
pale na wajumbe wakiambatana nao wametoka kuchambua hiyo
Kuchambua vipaji.
kwa michezo.
Akishaingia mwalimu hapo mambo yanakwenda vizuri.
Fanya hivi.
Safi sana. Umekaona hapo kana biti mzuri sana. Umekaona eh? Alafu mpira wako hauinuki na kama. Mimi kwa majina naitwa Maurice Peter Miti. Nimekuwa mchezaji wa mpira kwa miaka mingi, nimechezea hapa Kagera timu za Balimi, Polisi, timu ya mkoa na ni coach na vyeti vya coach vya TFF. Na nimekuwa mwalimu katika shule hii, katika uwanja huu. Nimeshirikiana na mwenzangu hapa Mwalimu John, tukatengeneza haya magoli, tumeyatengeneza mimi na John. Tulikuta hapa hakuna magoli. Sasa kwa wale wanaochambua vipaji, kwa jinsi ninavyoona watoto hao walivyo na age yao, ingekuwa vizuri zaidi kama wangekuwa na orodha ambayo ina majina ya watoto wote bila kujua kwamba huyu ni mzuri au ni mbaya.
Sasa mnapo train katika ngazi fulani, labda dribbling, running with the ball, kwa hiyo unakuwa unamwekea tiki katika tendo analofanya, heading to clear, or shooting, unaangalia ile consistency, yani ule na upigaji wake. Labda ameweka vigezo vitano, anaweza aka score vyote vitano accurately, kwa usawa zaidi. Kwa hiyo mnaweka alama. Kwa kufanya hivyo mtaona, kwa sababu wale ambao ni wazito mtakuta kwamba anapopiga anakosea safari zote tano, na mzuri automatically anaweza akakosea labda mbili, lakini tano akapata. Kwa hiyo huyo mnaweza kumtoa na kumfanya aweze kuwa sehemu ya ambao mtawaendeleza.
Karibu mheshimiwa, umesikia mawazo yako, maoni yako ni mazuri.
Ndio.
Of course tutayafanyia kazi kwa sababu tuna cabinet ambayo ni sikivu, basi itaweza kufanyiwa kazi. Kama nilivyokuja kutambulisha kwamba mimi naitwa Amoni Kainami, ni katibu wa hii klabu. Kwa hiyo malengo yetu ya hii klabu ni kufikia miaka 4 toka tumeanzisha sasa hivi. Maanake vijana ambao tunawachukua wenye miaka 14 wataweza kuwa sasa wana umri wa miaka 18 after that. Kwa hiyo lengo ni kuja kuisajili katika timu ya wakubwa. Kwa hiyo tunaenda nao kama academy ili tuweze kutambua kile ambacho umekisema, tuweze kukipata na kupata ambacho kilicho ni kitu bora kwa mkoa wetu. Kwa hiyo lengo ni kuendeleza vipaji katika mkoa au wilaya yetu ya Bukoba, lakini pia ni kuhamasisha kama tunavyosema michezo ni afya, michezo ni kuweka watu katika usawa na kuwaweka pamoja.
Urafiki. Nina malalamiko kwenye moyo.
Kwa hiyo.
Kwa mji wetu wa Bukoba ninapata shida sana na ofisi za utamaduni. Kwa maana ya kwamba sisi tumecheza mpira hata tukienda mikoani tulisifika sana. Lakini ni kwamba viwanja tulivyochezea tukiwa wadogo vilikuwa vina magoli. Leo hii ukizungukia mashule yote yalikuwa na viwanja vya mpira wa miguu, havina magoli. Watoto wanaweka mawe, watoto wanaweka nguo kama goal post, kitu ambacho kinawaondolea accuracy katika kucheza kwao. Ukienda Bunena, mathalan nimesoma Bunena, nimesoma shule ya Birere, nimesoma Bukoba Sekondari. Sasa hivi Bunena hakuna magoli. Jimkana katika kukua kwangu, Jimkana ilikuwa ina magoli. Kwa hiyo tulikuwa tunapata accuracy kuweza kulenga kwenye miamba tukiwa wadogo, kwa sababu kwa kuna magoli. Sasa hivi Jimkana haina uwanja wa mpira wenye magoli yenye usahihi. Kwa vitu hivi najiuliza, ofisi ya utamaduni inasimamiaje michezo hususan soka katika halmashauri yetu ya manispaa Bukoba? Ninaomba wahakikishe yale magoli yaliyokuwa Jimkana yarudi, na magoli yaliyoko Bunena nimesema soon nitakwenda kufix magoli yaliyoko Bunena, kwa sababu mimi ule uwanja ndio nifundisha mpira. Kwa watu wako wanashangaa sana, bwana ana shabaha, ana shabaha. Lakini mimi nimeanza kupiga mipira kwenye miamba nikiwa mdogo, umri wa hawa. Hao nilikuwa wachezaji nimecheza nao wengi, bahati mbaya wengine marehemu, akina marehemu Joseph Kizito, lakini wapo wachezaji ambao nimecheza nao bado wapo, wana akina Krizostom Lwegasira alimaarufu Dodoma. Nimecheza na wachezaji kama akina marehemu Mauridi pale Buyekela. Bado wengine wachezaji ambao wako hai wapo wengi, akina ni mkazi wa hapa anakaa nafikiri ya Mgembe, Godwin Kichem. Nimecheza na wachezaji kama Godwin Kichem. Wachezaji ambao nimecheza nao kidogo kwenye Balimi na wakawa wamekwenda kukaa nje Uingereza, akina Paulo Rwechungula alikuwa ni goalkeeper mzuri sana, naweza kukumbuka huyo. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi, wengine wameendeleza michezo kama George Kafuruza Simon ambaye bado mpaka sasa ni coach na anajitahidi kuinua vipaji, yuko hapa mjini. Wapo wachezaji wengi ambao wapo na wengine kwa bahati mbaya wameshatangulia mbele yake. Mwandaaji wa programu hii, mimi sijui kama ningekuwa na zawadi kwa michezo nitakiwa nimpe zawadi, kwa sababu ndugu mtangazaji, mimi nimesoma shule zote kwa sababu ya michezo. Niligombaniwa na vyuo viwili, Katoke na Tarime, nikiletewa fedha na wakuu wa vyuo. Sikuwahi kulipa ada.
Nimesoma, nimekuwa mwalimu, lakini kwa sababu ya sports nimekuwa nikinunuliwa vifaa mbalimbali vya michezo, nikilipiwa ada kwa sababu ya michezo, napewa magodoro kwa sababu ya michezo. Nimekaa Tarime nilikuwa nalipiwa, napewa fedha kila wiki ya chakula, sikula ugali wa chuo. Kwa hiyo michezo ni mizuri na inaibua vipaji. Nimejuana na watu wengi sana wakubwa kwa sababu ya michezo. Kwa hiyo michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni undugu, michezo ni kutembea na michezo ni utalii. Kwa hiyo mtu huyu amefanya kitu ambacho ni kikubwa sana, ambacho kitaibua chachu katika mkoa mzima wa Kagera. Itakuwa ni funzo kwa ajili ya watu wengine kuanzia pale kuinua michezo katika mkoa wetu.
Kudribble uachii mpira, yani unaenda nao. Umeona dribbling? Umeona dribbling? Natumia inside foot. Natumia outside foot, sio inside. Ni ile ambayo unakuwa hauendi umeinama umetazama mpira. Unakwenda sasa sisi hata unakwenda unawaangalia wale ili mtu akija umpige chenga. Sawa? Sio na dribble tu umeangalia mpira. Hiyo ni dribbling mbaya. Dribbling nzuri na unawaangalia ili kipa akienda huku unaweka huku. Sawa? Walimu watawafundisha zaidi. Nimefanya nini? Nimeenda nimeinama nimetazama nini? Haya, leta mpira mwingine. Sasa ukitaka kumfunga kipa vizuri, wewe mpira unautazama kabla.
Ukisogea left hand unaipata, unampata yeye na goli.
Ndipo nimesha utazama hivi. Sasa nikienda nimeshajua. Ukitaka kufunga goli zuri, pige mpira mguu hapa. Pige mpira mguu. Shoot nzuri na lifanye. Sawa na mguu. Umeona hapa nilivyoweka? Ninakwenda nimemtazama. Haya, nimepiga off target, lakini nilimtazama kipa ana yeye amebaba kama anataka kwenda huko. Na kipa yeye anaenda kabla, akienda kabla yeye unabadilisha. Kwa hiyo usitazame mpira wakati unakwenda kufunga. Ukishaweka mpira hapa kwenda kufunga, wewe mtazame kipa. Sawa? Na mfungaji wa penalty anafunga, usimlenge, unatafuta aidha pale hapa, tunasema hatua moja kutoka kwenye mwamba.
Yes, so pata kitu kimeeleweka.
Unajua katika score
Safi sana.
safi sana, very good,
Safi sana. Piga pembeni kipa ateseke huko.
very good. Ina maana
Safi. Piga. Safi sana. Safi. Safi. Kwanza sifa ya goalkeeper hatakiwi kuwa mshamba. Ukimwona goalkeeper mshamba, huyo sio goalkeeper. Yaani kipa lazima awe mkorofi, anawapanga watu, anaita, anahangaika, sio? Kwa sababu goalkeeper ndiye anayekuwa ameangalia wachezaji wake wote wako namna gani. Tumeelewana? Sasa goalkeeper imepigwa sasa. Pigwa, yani striker amekuja amepiga shoot. Ikambabatiza mchezaji, iko kwenye 18 hapa. Kipa unajitoa ufahamu. Tumeelewana? Yaani akili unatupa pembeni, unamwachia Mungu, unakwenda kucheza mpira. Na golikipa ikipigwa chini, imezidi, si ndio? Kipa lazima acheze nayo. Sio sasa unavyodaka unatanguliza mkono, mpira unapita. Kipa anakwendaga hivi.
Siri ya mamba.
Wewe unachelewesha mpira. Ukipokea ipige. Mastraika mtoke kwa kipa. Ndio mnacheza faulu, unakaa na kipa. Mpaka mnapoteana. Leta. Unaweza ukaiweka hapo kwa waliokutangulia hapo. Kimbizana, yani nataka magoli. Nimeweka mastraika wa kutosha lakini hamfungi. Kwani hamfungi?
Wewe nani? Wacha waendelee. Wewe nenda hapo. Bado tunao wanne. Ndio, Neli. Wewe vua. Alafu kae nyuma. Unacheza namba 3. Sasa anawatumia kama namba 4 na namba 5. Nazuia wasije.
Hamjanipa tano nyie? Eh, nipe tano. Sawa sawa.
Kwenye bega. Fika mwisho mnakunja hivi. Huko tunakwenda hapa wote.
Jam jam. Hivyo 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 hivyo. Inamisha kichwa wewe. Alafu kifua kiwe hivi. Hivi, macho yawe kwa huku. Kocha. Walete. Walete. Kaa huko huko kwa nyuma hapo. Kwa nyuma, pange mstari kwa nyuma. Hivi kule kuna nini? Mnaangalia kwa nini? Twende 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 twende. Watu wote macho yawe kwangu. Acha kwanza. Wewe kama unaruka juu mara 10 hapo. Maembe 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 hayo tunaanza upya. Mara 10. Anajua kuhesabu tuko na ngapi? Sasa 16 nani amekwambia usimame? Hapa. Tujam tena, Wewe mwenye t-shirt ya Chelsea njoo hapa. Wewe hapo. Kura 10 hapo. Amka. Hapo kwa Neli amruki hapo. Utakuja spidi. Unajua maana ya spidi? Ndio. Utakuja spidi kisha fika hapa. Wakati wa kurudi kwako uko unatembea. Unatembea, unarudi kwenye mstari. Wewe hebu zuia hiyo kwanza. Wamekwambia ukifika kule unarudi unatembea. Sasa wewe unakimbia na unakimbia.
Hapa. Hapo hapo. Dogo yaani wewe ni tajiri umeshika mfukoni eh?
Yena vile mzee tukao unakwamba ni yani kimpira wewe kuja baikora bona.
Hapo. Twende twende. Wote macho kwangu hapo. Wewe njoo hapa. Usinitanie. Wewe. We Makongo. Wewe. Kura 10 hapo ulipo. Fanya haraka. 10.
Wewe unaishi kwa nani? Wewe mtoto wa ni kweli viwezi kani? Nakasura tena biashara katu kwa sio bigambia.
Hapo. Bana miguu hiyo, bana miguu. Bana miguu hiyo. Weka mbaliga, weka mbaliga hiyo. Twende hapo. Hapo. Hapo wewe. Shuka hapo. Hapo hapo, hapo hapo. Wewe. We Makongo. Shuka. Hivyo hapo hapo. Usitoke hapo. Watoto wadogo mnashindwa hilo zoezi, sisi ambao tumezeeka. Pia na ili kesho warudi, kwa sababu wamekesha kwa mazoezi, kesho arudi. Aje kuamka asubuhi anaumwa kila kiungo. Tunakaa chini wote.
Kesho ukija uje nazo. Ambie baba na mama wakuandikie namba zao za simu kwenye karatasi.
Wote tukae chini.
Alafu sio umevaa jinsi hivi tena. Tafuta hata umama muombe namba ya simu hapo. Uje nayo. Sawa, unaijua?
Nani wewe na kifuba leo gendo gyo twalemezeka. Wewe
Hitimisha hapa michezo uwanjani.
Kama zitaenea kwenye karatasi moja kwa karatasi moja.
Leta moja moja.
Kama zitakuwa na mbili mbili, nategemea sasa.
Kwa mfano leta hata tatu ikiwezekana, kwa sababu position ni tofauti.
Namba uliotumia sio
Unaweza ukamwambia mtu kwenye kudribble umempa max, kwenye kushoot kwa wale mastrike
Hebu nisubiri dakika 5.
kwenye penalty box umempa max. Leta yani
Basi nitazitenga, nitazifanya Sasa ambacho nitaka mniambie, hizo tips mimi sizijui.
Yani iwepo na nafasi tatu, jina moja nafasi tatu.
Wewe ndio kocha, yule mzee alikuwa anajua, alisema atarudi, sasa sijui aje. Bahati nzuri ameniachia namba, of course naweza nika contact naye
Bado yuko kule chini.
Sawa.
tukamcheck. Sasa hoja utasema kwa tunaviangalia, naangalia moja, mbili, tatu. Kocha huyu alikuwepo. Anaelewa yule mzee alichokuwa anasema. Sasa zile tips nataka nizijue.
Uje uziainishe.
Nishazijua kwamba yeye nije niziweke kwenye right.
Mnakuja mnatudanganya, mnasema mmeleta timu ya taifa kutoka wapi? Ni wapi kule
Atakayekuja na jinsi kama hivi. Umeelewana? Hatutomruhusu. Vifaa vya mpira, amka wewe. Ukija na truck ya namna, amka. Truck kama hii hapa ni ya mchezo. Inakufaa, unaweza ukachezea. Atakayeingia uwanjani na shati kama hili hapa, amka. Hatutomruhusu kuingia uwanjani. Sheti, bukta na viatu. Mimi nafikiri ya kwangu ndo hayo.
Nyote si mliongea na wazazi kuhusu kuja huku. Sawa? Sasa nenda muwaombe wazazi wanunulie hata vifaa vya michezo. Mtu usije na jinzi, mfano kama huyu hapa. Mimi katika watu niliowaona ni wakapendekeza nikawapenda uchezaji wao kwamba wanajua huyu mtu anajua sana. Lakini hana vifaa. Huwezi kuvaa jinsi kama kuja kufanya kwenye michezo. Sasa mwene muwaombe wazazi, sawa? Alafu kitu kingine, kesho anayekuja hapa aje na namba ya mzazi wake. Mmenielewa? Yaani uje na namba? Uje nayo kwenye karatasi, kuandikia kwenye karatasi. Sisi tutachukua muda wetu kuwapigia wazazi simu kuwaelewesha. Kwa sababu kuna watu wengine unaniambia una hata viatu vya kuchezea mpira. Lakini nimeongea, kuna mtu mmoja hapa amenipa namba babake, nimeongea na babake, babake anasema hujamuomba viatu. Mmewaambia mnaenda kucheza. Yaani hamjawaambia lengo ni lipi. Kwamba tunaenda kufanyiwa majaribu. Kwa hiyo mmeambiwa tunaenda wanajua mnacheza leo vimeisha hivyo hivyo. Ni nani? Sio anaitwa nani? Frank, alikuwa anaitwa nani? Alinipa namba babake. Prince. Babako anasema hujamwambia kwamba kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo muende muwaeleweshe. Sawa? Kwamba kuna moja, mbili, tatu na muwaombe, baba naomba uninunulie. Kaje hii jezi ni bei nzuri, ni bei rahisi mno. Kama alivyo huyu hapo ni shilingi 3000. Unapata bukta na t-shirt yake. Sasa hivyo viatu vingine unaweza ukaenda hata kashai ukapata raba yote tu ukacheza mpira. Mimi nadhani ndio hilo la muhimu sana, sawa? Kesho mtu akija na shati kama anaenda disco hatutomruhusu. Jitahidi kadri ya uwezo wenu mtafute viatu. Hata ukiazima. Sasa tunaomba uje na kiatu chako, azima hata kwa mtu. Una bukta, azima kwa jirani, azima kwa rafiki yako. Sasa kama rafiki yako ana bukta kuchezea mpira lakini acheza vipendi. Sawa? Kwa hiyo mfanye hivyo. Kesho ndio tutaelewana vizuri mkifanya hivyo. Nadhani ni hayo tu.
Haya, na ya kwangu bila kupoteza wakati, niwapongeze sana angalau kwa kushiriki kinyang'anyiro hiki. Hii ni fursa, mmepata kuonana, wengine mkapata marafiki leo. Niwapongeze kwa kushiriki hili jambo. Lakini pia nitake niwaulize, naweza ukawa unakuja kushiriki tu, labda ndio maana tunapata changamoto hizi za kuvaa vibaya, mara nimekuja na yebo yebo na nini. Mnafahamu nini maana ya kuja hapa leo? Anayefahamu anyoshe atuelezee. Kwani nimekuja? Kwani tuko hapa? Au tumekuja tu kupiga story basi twende nyumbani? Nani anaelewa kusudi la sisi kuja hapa leo? Hata walioko sekondari hamjui? Simama uambie. Mnaungana naye?
Kisha na kuangalia vipaji vyetu vilivyo na kuendeleza vipaji vyetu.
Walau umejitetea kidogo. Umekuja kuandikishwa na kuangalia vipaji vyenu vilivyo. Upande gani? Kwa kula chakula au?
Tumekuja kuangalia vipaji upande wa michezo, tumekuja kucheza, hatukuja disco wala nini, tumekuja kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wenzangu tuwasikilize walimu wanavyosema, tuje kimichezo, tukuze vipaji vyetu. Asanteni.
Asante. Jitahidi kwa kadri unavyoweza, lakini huu ujumbe kama mliupokea kwa bahati nasibu na usikiliza huku kama umbea, hapana. Mimi tena nimkaribishe katibu, labda aliweke vizuri, awaambie ili mwende mmebakiza hilo kichwani. Sawa? Kwamba mmeitwa hapa au mmekaribishwa hapa kwa ajili ya lengo moja hili. Saidia hapo. Usijali.
Vijana, habari zenu?
Habari zenu? Au mmechoka? Sikieni kama mko umati mkubwa. Habari zenu? Mazoezi yalikuwaje? Nyote mmefurahi eh? Nyote na matumaini yangu wote mmefurahi. Kuna ambaye hajapata namba? Kuna yupo ambaye ana namba? Yupo hapa? Hayupo eh? Kuna mtu sijampitia, sijamuuliza umri wake, anasomea wapi? Kuna mtu sijampitia? Ni nani? Nani ambaye sijamuuliza wewe unasoma wapi? Au nikampa tano. Nilikuwa nawapa tano. Nani sijampa tano? Sijakuuliza unasoma wapi? Sijakuuliza kitu kama hicho. Sasa ambao sijawauliza, niwaambie. Ambao sijawauliza mkitoka sasa, maliza hapa, yani watu wakiruhusiwa wakaondoka. Nyinyi muende pale sawa sawa. Mje niwaone. Sawa sawa eh? Huenda mmechelewa au mkwama. Na kwenda huku mnarudi huku mnapishana. Sawa sawa. Sasa kama mwalimu alivyosema, hii tunasema hii ni Zagwa Academy. Sawa sawa. Na najua maana ya academy. Tuambie maana ya academy ni nini? Thank you. Na yule alikuwa anasema taaluma. Tumejikita katika ukuzaji wa vipaji vya vijana, sio watoto. Nyie watoto, nyie sio watoto, nyie ni vijana. Sawa sawa. Mtoto yule aliyezaliwa yule mdogo mdogo yule analia, si ndio? Sasa nyie ni vijana. Tukisema vijana wasimame juu, nyote mnasimama. Sawa sawa. Sasa tunakuza vijana. Sasa katika kukuza vijana tunaangalia vipaji. Sawa sawa. Kwenye mpira tunaangalia kipaji. Sio kwamba wewe mpira ni nini, unasema huu mpira ni ule pale basi unakuwa na kipaji. Hapana. Ni kipaji cha uchezaji mpira. Sawa sawa. Sasa katika dini zote tunaamini kila mtu ana kipawa chake. Unajua maana ya kipawa? Kipawa ni kalama. Walete hapo tuwakusanye. Nyote mlioko hapa nyote. Hata nyie mnajiamini kwamba wewe kila mtu anafanyaje? Anaweza, si ndio? Na mimi kiwaangalia tu hivi najua nyote mnaweza. Sasa katika assumption sisi hatuassume kwamba wewe unaweza tunakaenda hivyo hivyo. Lazima tuku train, tukujaribu. Hata mwalimu shuleni anavyokupa mtihani, hakupi mtihani kwa sababu ufeli. Anataka ajue kwamba wewe kweli unakiweza alichokufundisha, si ndio? Sasa siku ya siku aidha unafaulu au unafeli. Ukifeli maana yake nini? Ukukitilia maanani alichokufundisha. Maana yake wewe hujui, si ndio? Sawa sawa jamani. Sasa sisi tumewaleta hapa ili tuweze kuwa na baadhi yenu ambao wataweza kwenda na sisi kutokana na mikakati tuliyoiweka. Sasa wewe utakuchukua vipi? Ni jinsi gani unavyoweka juhudi zako kuweza kutushawishi sisi, washawishi makocha, washawishi wajumbe waliopo ili waweze kufanyaje kukuchagua wewe kama mjumbe alivyosema amevutiwa na kipaji cha kijana. Sio yeye peke yake, kwa sababu hatupeleki mtu mmoja. Kuna na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Sawa sawa. Kwa hiyo juhudi zako ndio za kufanya hizo uchaguliwe au ubaki. Sawa sawa. Kwa hiyo kesho nazungumzia issue ya kesho. Kwa leo tumeona mlichokifanya. Ila kwa kesho mje mmejipanga kama nilivyokuambia, kama una kiatu uje nacho. Kama una pens basi uje nayo, usije na suruali, maanake kesho uje umejipanga kufanya kile kutuonyesha sisi tuone kile ambacho unaweza kukifanya wewe katika field ya mpira. Sawa sawa. Sasa mchujo utakuja hapa, tunabidi tubaki na kwa kesho tutabaki na watu 80 kesho. Sawa sawa. Kesho tunabaki na watu wangapi? 80 hapo. Tukiondoka na watu 80 tutafanya mchujo, tunahitaji vijana 40. Sawa sawa. Vijana 40. Sasa you can see hii namba yenu mlivyo, hata ukiangalia tu mmezidi zaidi ya 40, si ndio? Maana kuna watakaochaguliwa na watakaofanyaje? Sasa atakayechaguliwa ni nani mimi sijui. Juhudi zako ndio zitafanya ufanyeje? Uchaguliwe. Wao kwambia sisitiza nidhamu. Wakikwambia shuti mpira, wewe usikimbie tu kwa sababu umeambiwa shuti mpira ukashuti tu. Unatumia maarifa gani kushuti ule mpira? Sawa sawa. Wakikwambia wewe ni kipa, jitahidi basi ufate mpira. Usiseme unafanya hivi tu, mikono tu, umepigwa juu unafanya hivi. Watakuchagua? Unajituma ili tuone kama kweli wewe ni kipa unafiti golini. Si ndio? Kwa hiyo issue iko kama hivi. Kwa hiyo kesho kila mtu aje yuko vizuri ili afanyeje? Achaguliwe. Ili afanyeje? Achaguliwe.
Na kila mtu ajione yeye ni mshindi hapa, atachaguliwa tu. Sawa sawa. Wewe unatembea njiani useme Mungu nisaidie, mimi ni nani? Mimi ni mshindi. Sawa sawa. Kwa hiyo usije kama mimi siendi kwa sababu yupo nani? Yupo nani? Si kuna Ronaldo hapa? Si kuna mtu anamuita Ronaldo shuleni hapa. Ukaogopa ukasema kwa sababu yupo Ronaldo basi mimi siendi, Ronaldo atanishinda. Unaweza ukamshinda Ronaldo kama utaweka juhudi. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe, mwalimu na kocha na mwenyekiti, wote wajumbe mliokuwa mmeshirikiana na sisi mpaka sasa hivi. Kwa sasa nasema asante. Tulikuwa na mtaonekana kwenye kideo, si ndio? Si mnamuona mwenzetu yule? Yule anataka kuweka kwenye kideo, itakuwa unaonekana hata nchi za nje huko. Kama unavyomuona Ronaldo hapa, si yuko England? Na nyie watakuona huko Tanzania, wa England wanakuona vile vile. Nani hapendi kuonekana hivi? Si kila mtu anatamani hiyo, si ndio? Tunafungulia Azam TV yule kumwangalia Mayele, basi wanakuona wewe. Si ndio? Kwa hiyo kila mtu atamani hivyo. Mimi nawashukuru kabisa yote walioshiriki hii shughuli ikafanyika. Leo nasema tuite siku, tumefanya tulichoweza kukifanya, kesho tunakuja kukimalizia na kuwa mwendelezo mzuri, kesho itakuwa mwendelezo mwingine. Sawa sawa. Kwa hiyo kesho muwai mapema. Wanakuambia saa 1:30, ambaye hatakuwepo na leo yupo kwenye namba tuna kucancel kwa sababu hatutaki excuse. Hii ni issue nyingine. Kama wewe unasema ya Mungu unampa Mungu, ya Kaisari unampa nani? Kaisari. Sawa sawa. Kwa hiyo kesho kama utakosa kanisani au ukahudhuria ibada ya saa 12, saa 1 unakuwa umetoka unapitiliza unakuja hapo. Nenda kabegi kako kwa vifaa vya michezo, ukitoka unapitia huko. Sawa sawa. Unaweza ukasali au ukasali usiku, ukasema ya kesho Mungu atakusamehe. Sawa sawa. Kwa hiyo mjitahidi kuwahi, nje na namba zenu, ukisahau namba wanakuuliza namba ngapi hujui, basi wewe utakuwa umejitoa mwenyewe. Kwa hiyo vitu hivyo vya kuzingatia na vingine ambavyo kocha na wajumbe na mwalimu amesisitizia basi.